Asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Amina. Tunayo mengi sana sana ya kumshukuru Mungu. Tukiangalia muda, tukianza kutaja kimoja kimoja, muda ni mchache sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa vile ambavyo tulivyopanga kushuhudia, na vingine tulishashuhudia, tutamshuhudia Mungu siku ya leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwaka 2023 umekuwa ni mwaka wa kicheko kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwaka wa kicheko.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tangu tumefunga ndoa, nianze na hili la mtoto. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tangu tumefunga ndoa mwaka 2018. Bwana Yesu asifiwe. Tumefunga tu ndoa tukajaga Mpanda. Tumeishi miaka 5 yote, na tulivyokuwa tukivuka mwaka, kila mwaka tunaomba Mungu katika mwaka huu usipite, utufanyie muujiza tupate mtoto.
Amen.
Kila tunapovuka mwaka, na maombi yetu ndio yalikuwa hivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani uchumi sijui nini nini vilikuwa hivyo vya pili vinafuata. Lakini swala la mtoto ndio lilikuwa la kwanza, kwa sababu ni kitu ambacho kama hujapitia unaweza usijue sana, lakini ukipita unaweza ukajua kuwa hiki kitu ni kizito. Bwana asifiwe.
Amen.
Inawezekana mtu asije akaja ndugu akakwambia kuwa kwa nini inakuwa hivi, kwa nini hamna mtoto? Inawezekana asije, lakini nyie kama nyie mkikaa, mmeenda kazini, mmerudi, mmekaa, yaani kuna muda inafika tu machozi yanaanza kutoka, mnaanza kulia, yani inakuwaje, kwa nini? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ni kitu ambacho ukikitazama kwa undani ni kizito sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa miaka 5 yote tumepita hivyo. Tumepita hivyo mpaka na yenyewe ilivyotokea tokea hata hatujui. Bwana asifiwe. Kwa sababu amekuja kupima tayari miezi 3.
Amen.
Bwana asifiwe. Gundua, kumbe tayari wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa tunaingia 2023 tayari tulikuwa tayari kicheko kipo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana sana kwa sababu yeye ametusaidia, kamlinda mtoto tumboni na hata kufika mwezi wa 7 amejifungua, na huyu hapa mtoto tunaye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mahali hapa ametusaidia. Hawaoni kwa sababu wako nje, lakini hapa pana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mahali hapa yuko Mungu.
Amen.
Na huyu Mungu tunamshuhudia kwa sababu tumefunga ndoa tukiwa mahali hapa.
Amen.
Tumekaa miaka 5 tukiwa mahali hapa. Na tumepata mtoto tukiwa mahali hapa. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu, na katika wakati wote Mungu ametupa furaha na amani na mke wangu. Yaani tuna amani, tuna furaha. Yaani kama vile, yani sijui tu, siwezi kuelezea, lakini mimi nampenda sana mke wangu na najua kwa sababu Mungu yuko katikati yetu. Na ndio maana hii amani inaendelea na furaha inaendelea. Mimi napenda sana kufanya video shooting. Namshukuru Mungu pia kwa mwaka 2023 huo huo nimepata kompyuta
Amen.
kwa ajili ya kazi, lakini pia nimepata kamera ambayo kila mtu ukimwambia aina ya kamera anashangaa, maana ni kamera ya gharama sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namtukuza Mungu kwa sababu yeye amenisaidia kupata hivi, na najua hatua inayoenda mbele Mungu atatusaidia. Kwa ajili ya shukuru Mungu kwa ajili ya wachungaji wetu wamekuwa pamoja na sisi, kwa sababu najua Mungu alikuwa anawasemesha kuhusiana na shida tulionayo. Bwana asifiwe. Kwa sababu hapa mkituona mlikuwa mnatuona tunahuzunika huzunika eti au Bwana asifiwe.
Hamna. Amen.
Labda kama mlikuwa mnaona kwa ndani, kwa ndani unaweza ukaona. Bwana asifiwe. Kwa macho ya ndani unaweza ukaona, ila nje huwezi kuona, kwa sababu hapa tunasema Mungu wewe ni Baba.
Kila kitu wewe unaweza. Bwana asifiwe. Wachungaji wetu wamekuwa pamoja na sisi kwenye maombi, wanatuombea. Bwana asifiwe. Wanafunga, wanaomba kwa ajili yetu, kwa sababu matokeo haya si kwa nguvu zetu tu, si kwa kuomba peke yetu tu, bali pamoja nao pia wametuombea sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe. Kwa jambo la msingi ni kwamba unapokuja mahali hapa, jitahidi sana kufika mahali hapa kanisani, ili wao pia wawe na mzigo na wewe.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokuja sana kuabudu, nao wanakuwa na mzigo na wewe. Bwana asifiwe. Sasa ukitaka kuwapunguzia mzigo ni wewe kutokuja. Bwana asifiwe. Unapoonekana sana kwao, wao wanawiwa sana na wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Na sisi tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu amefanya katika hili, tunamtukuza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza kipekee sana napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya uzima alionipa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninasema hivi nikiwa na maana. Maana wengi sana wameingia kwenye operation, lakini mimi ni nani niliyeingia nikatoka, lakini nikaonekana kama sijawahi kuingia hata kwenye hiyo operation.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu amenipigania sana sana sana. Yaani nashindwa hata niseme nini, lakini mimi nimemuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani Mungu yupo.
Amina.
Patmo, Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu pia kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Kiukweli nisiposema hili mbele ya madhabahu hii, hata Mungu mwenyewe atanishangaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wamekuwa pamoja na sisi sana katika kipindi cha miaka 5, hadi kuna siku nikamwambia mama mchungaji, imepita miaka 5 lakini sijaona kama imefika 5. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na sisi.
Amina.
Yaani watu walikuwa wanaongelea sawa, kuna muda roho inaweza ikauma ukiona, lakini baadaye Mungu anakurejeshea furaha.
Amina.
Unakuwa tuna furaha ya kawaida mwaka wa kwanza, wa pili, lakini nilishangaa unapoitaja 5 ni kama haijafika. Ila ni kwa sababu ya Mungu.
Amina.
Na tuliendelea kuwa na furaha na mume wangu tukiamini kuna siku Mungu atatenda.
Amen.
Hatukuwaza kumkufuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hatukuwaza eti kumwacha Mungu kisa mtoto. Haleluya.
Amina.
Tuliendelea kuwa na furaha, tunafurahia Mungu, tunasema Mungu atatenda, Mungu atafanya, na kweli Mungu amefanya. Hakuna kanuni ya kibiolojia, atanisamehe mwanasayansi, japo wanazijua wenyewe zipo, lakini hakuna kanuni ya kibiolojia inayoweza kumpa mtu mtoto. Kuna kanuni ya kimungu pekee. Mbarikiwe sana na Mungu.
Amina.
Tunawapenda sana na waliokuwa pamoja na sisi kwenye maombi kanisa zima. Tunawapenda, lakini zaidi nataka kusema neno moja, tuendelee kumtumikia Mungu wetu kwa nguvu. Mungu yupo.
Amen.
Kufika hapa Patmo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Patmo tumeingia mwaka 2019 mwezi wa 3.
Amen.
Mungu wetu ametutendea mambo makubwa sana.
Amen.
Familia yangu imesimama hapa, imesema baadhi ya mambo ambayo angalau basi wanayakumbuka.
Amen.
Lakini package ambayo Mungu anayo juu ya familia yangu mimi ni vitu vingi sana.
Amen.
Mimi ni mwalimu. Zamani sikujua kama mimi nitakuwa mwalimu. Siku moja nikamwambia rafiki yangu mmoja hivi, hivi kweli leo hii mimi na kwangu ningekumbuka nilivyokuwa, sasa naheshimiwa eti. Ni kwa sababu ya Yesu.
Amen.
Nasema hivi, heshima ya mtu inatokana na Kristo au kile anachokitumikia, sio kazi yako.
Amen.
Yesu ambaye mimi tumefundishwa kwamba Roho Mtakatifu anakuwa juu, anapokufunika mpaka kazini kwako unaheshimika, sio kwa sababu ni mwalimu, unaheshimika kwa sababu unastahili.
Amen.
Tumeelewana vizuri wapendwa? Mimi ni nani leo? Inawezekana hata hapa nisingekuwepo, ningekuwa kule. Nasema kuokoka kitu gani?
Kuokoka kitu gani? Watumishi wengi wanadharau wokovu. Mara nyingi anaingia anatoka. Wanangu hawa kama walivyozungumza hapa, wale tuna uwezo wa kusema kwamba watuombe na inawezekana. Tunamshukuru Mungu, Mungu amewafundisha zaidi ya yote kwamba tumewalea katika misingi wapasayo.
Amen.
Wana nguvu. Na nataka nishukuru kwa namna hii kwamba hao wamemshinda shetani. Wamemshinda shetani kwa jinsi ambavyo hata mtu mzima unaweza ukawa unashangaa. Wanatusimulia matendo makuu ya Mungu, jinsi ambavyo anawatendea. Hata yule mdogo Dennis ukianza kukaa pale anaweza akazungumza habari za Yesu, yale ambayo Mungu amempitisha. Wanaweza akaona aidha maono, anasema nilikuwa nimekaa hapa nikaona 1 2 3, kitu ambacho wakati mwingine mimi naweza nisione kabisa. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Amen.
Zaidi ya yote tena ni kwamba tangu nilipokoka, maana nimezaliwa mimi ni mtoto wa mchungaji, lakini ni ile hali ya kawaida unaposema mtoto wa mchungaji, watoto wengi wa wachungaji wanajua wanaenda mbinguni na baba yao atamshika tu kwenye shati huko afu anapaa naye. Lakini sio, nimekuja kuokoa sasa nilipoingia kazini. Nimefika kazini nikiwa ni mtu wa kawaida sana baada ya kupata wokovu. Lakini nimekuja hapa kwa hii miaka kadhaa nilikuwepo hapa na familia yangu, tumepata muda mwingi wa kukaa na familia tukajadili habari za Yesu. Tuna uwezo kwa tukadiscuss habari za Yesu kwa sababu ya nguvu ya mahali hapa madhabahuni Patmo.
Amen. Amen.
Sio kwamba tunapata mahali pengine. Sisi tuko hapa tunamtukuza Mungu, tunamshukuru Mungu.
Amen.
Na sisi hatukuijua Patmo, ni watu tuliotokana na makanisa mengine.
Amen.
Lakini nasema hivi, tunathibitisha wokovu kwa sababu ya Patmo.
Amen.
Kwani Patmo ni kitu gani? Wakati mwingine ningezungumzia EAC, ningezungumzia Roman Catholic, ningezungumzia Sabato, FPCT, EAGT. Sasa hizi Patmo zinatoka wapi? Mtu wa kawaida anaweza asijue. Akasema hizi makanisa madogo madogo haya yani vitu kama hivyo. Mnasikia sikia? Lakini nasema alithibitisha neno, kitendo cha kuamini kwamba kanisa jipya limefunguliwa mahali pale, tunaenda kumwabudu Mungu na tukasimama. Naweza nikathubutu kusema kwamba saa nyingine mchungaji, hawa wanaokimbia wanaenda huku na huku wanakimbilia majina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wokovu sio huo. Wokovu tunamtafuta nani jamani? Yesu sio jina. Kwa mimi niko hapa Patmo kwa sababu ya Yesu
Amen.
kupitia mtumishi wake. Siwezi kusema niko Patmo kwenye jengo, no. Na tunaposema kanisa ni mimi na wewe, lakini yupo kiongozi ambaye ni msimamizi. Tunamshukuru Mungu ambaye ametuleta hapa kwa ajili ya mtumishi wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.